Wewe ndio umefika mwisho. Nilikuwa naambia ndugu akinielezea mambo ya kwao, nikakwambia aje? Heri mwisho wa jambo kuliko waliotangulia mbele kwa matajiri. Hata ukiangalia kwa boma la kina Jenta, wale wa nyuma ndio sasa Mungu amewaletea utajiri. Hao wengine wanajiuliza imekuwa namna gani. Sasa mtu akinunua gari, anunue ndege, apande meli, apande nini, usiwahi kuwa na stress kwa sababu ya hizo. Wewe tafuta ufalme wa Mungu. Nguvu ya niliwafundisha jana, nguvu ya kushinda upinzani. Mimi kwetu alikuwa anasema watu waliletewa mahari, watu walifanya nini? Waliletewa, na hakuna msichana kwa hiyo boma letu ambaye ameletewa mahari kushinda msichana wetu. Si ni ukweli? Hakuna kwa boma letu. Na tumetulia kwa sababu Mungu anapigana vita zetu. Wacha kung'ang'ana papa, kung'ang'ana tunataka kubishana na watu. Wacha wanunue vitu. Nilisoma maandiko, mimi nasoma Biblia nikapata mahali ya kwamba na kwa sababu ya wengine kutaka mali, wamenunua majini ili wawe matajiri, wameua wazazi wao. Sasa wengine wakinunua magari, wewe hata kushinda kwamba tunajipa stress. Wengine hata gari wanaendesha ni za mkopo. Wengine walinunuliwa gari na watu. Sasa hiyo kiburi inawasumbua kwa sababu hajawahi learn how to spend. So mjiheshimu kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu ya kwamba tunataka ubadilishe boma le. Mimi hata watu wa kwetu, mimi hakuna boma sitembeangi. Nikifika kwetu, wengine anaweza fika hata mtu akose kutembea kwa, lakini mimi natembea. Kwa naanzia kwa wale ambao ni walevi, habari yenu? Mungu amewalinda. Nipatie kwa 50 ya pombe. Niombe sukari, tena kuniambia mambo ya pombe. Hivyo ndio mimi kufanya. Maana hakuna siku, nakwambia leo unaweka uende waandike kwa kitabu utakumbuka. Hakuna siku kaburi yangu niko bishop. Hakuna siku kaburi yangu itachimbwa na mnambo. Hakuna siku youths mtachimba hiyo kaburi. Itachimba na wale walevi ambao tunawadarau. Bwana Yesu asifiwe. Mnambo atakuja na shuti yake. Mnambo, shika hii maneno vizuri. Atakuja na shuti yake kule nyumbani na atatoka hapa na mwili Thursday. Si ni ukweli? Akishafika na shuti yake wanamkaribisha kwa tendi. Atakuwa tu mtu wa kusema kwamba maji ya kuoga. Anamwambia mtumishi, twende uoge. Lakini wale walevi, wale ambao tunawadarau hao, watakata miti, watafanya nini? Matanga yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kwamba heshimu mtu. Wacha kudarau watu. Ambia mtu wacha kudarau watu.
Wacha kudarau watu.
Hata mandugu zangu hawa hawatakuwa hapo, watachukua wazee wawakaribishe, waambie kwamba haya, amkeni, masaa imefika, kuku ya kuchinja, ya kuchimba kaburi, na chang'aa chang'aa mtungi kama 10 liter, 5 liter, mama kazi nadanganya. Wanakuja wazee, wanakuja, wanachukua huku, wanapiga, wanapiga, walevi wanakunywa wakinichimbia kaburi. Na nilisema nikikufa niko hapa usiwe kwa mchanga, piga plaster, itakuwa kumbukumbu. Na vizuri ikiwezekana, Mungu akitubariki sana, jenga nyumba. Watu watakuwa wanasema huyu ndio founder wa New Life. Uniweke vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka leo ushike, usidarau mtu kwa maisha yako, heshimu wa Ndio maana mimi nakuanga rafiki wa kila mtu kwa hii dunia.
watu.
Ukinigusa, walevi ndio watadili na wewe. Kwa sababu mimi nawaheshimu, si kupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine pia depression imefanya mtu akunywa atulize mawa. Sasa usimdharau, na hata Biblia inasema ya kwamba kunywa kidogo. Ama isemi kwa sababu ya vidonda vya tu.
Ulcers.
Nadanganya.
Ulcers.
Si Biblia inasema. Ni vile usomange Biblia. Lakini mnambo si ndio iko?
Enda usome Timotheo.
Timotheo.
Si ati sasa uende usome uanze
Wajasema ukunywe. Sawa, nani? Baadaye usiende
Hao wanatafuta
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ni Timotheo ngapi? 7 ama ngapi? Timotheo somewhere. Inasema kwamba na ukunywe kwa sababu ya vidonda na usikunywe mingi. Ndio maana ya kwamba mafada hawezi ongoza ibada mingi. Wakiongoza mingi wamelewa. Sasa kuanzia leo wewe usichukie watu wote ambao unaona. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimu.
Mimi huwezi nipata nimedharau mtu. Hata kwa boma letu watu wakiniona wanasemanga unaheshimu kila mtu. Nikifika mtaa, marafiki zangu ni hao ndio napiga nao story. Hata juzi nilienda kwa matatu, hey Bishop, tunasikia Busia unakuja baba, sababu nikikufa hao ndio watang'ang'ana. Watu wa kanisa mtakuja mmedunga viatu, wa mama wako huko jikoni, lakini wanalialia hapo. Hao walevi nao wako huko bisi wanatafuta kuni, wanakuonyesha direction gari itaingia aje. So unaona? Sasa usikose kuheshimu mtu yote ambaye unao.
Unaona.
Mimi hivyo ndio nakaa na watu. Niko mkali, niliwaambia kwamba mimi nimetrain boxer, lakini hakuna siku unaweza nipata nimepigana. Nitakuangalia tu niseme, ah, hata hakuna haja tupigane, sasa tunapigania nini? Hata ukiniongelesha mbaya. Na si kwamba siwezi ku knock out. Sasa kupepeta kama tena. Lakini sasa nguvu zote niliishia kwa mape. Sasa nikianza kupiga bibi yangu akonda haraka haraka, si nitakufa. Wewe mwanaume normal unapiga bibi, wewe uko sawa kweli? Imagine unampiga tu uko tu serious, pia umekunja ngumu na mdiscipline. Hizo ni vitu mlifanya mkiwa hamjajua Mungu, kishajua Mungu natoka huko. Yes. Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, na hapa nimesema mpaka mmenikasirikia, mnifurahie tu, bado tunajengana. Nguvu ya kuchagua watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko tu kwa nguvu ya kushinda upinzani, sasa tuko kwa nguvu ya kuchagua watu wanaokuzunguka. Ni nani hao? Watu ambao wanakuzunguka mnambo baba. Ni nani? Nimesema kwamba ukiita na balao kwa maandiko unaita na balao mwenye unao? Watu wanaokuzunguka na balao ni Wakorinto wa kwanza 15:33. Nguvu ya kuchagua watu wanaokuzunguka. Najua mimi usiponipata, hujainipata kwamba mimi ukinikosa kwangu utanipata wapi? Hata ukienda Neema nakwambia ako kanisani. Na kama siko atakwambia ah, ameacha kifunguo akatoka. Hakuna siku utanipata niko kwa story. Nikitoka hapo nimeenda kusalimia Adea, juu Adea ni jirani, juu weka. Si uliona niliole. Kwani watu wanapenda Adea? Ushajiuliza? Ya, kwa nini? Ushajiuliza? Unajua ukitaka kujua mtu anapendwa kwa hii dunia, ngoja jambo limpa. Unajua Jenta Adea aliita bibi yangu selector. Hata ukiuliza mtoto ya kwamba nani mwenye anajulikana Adea, hata nani unajua? Adea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Adea anajulikana. Hata akiwa tu ameboeka. Hata yeye ameniuliza, ah, Adea alipona. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila wakati ujue vile watu ambao unachagua wanaokuzunguka bonini ga? Si watu wanakusunguka ni wazuri. Msomaji soma tafadhali.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33.
Timotheo wa kwanza mlango wa
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33.
Asante baba, soma baba.
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Urafiki mbaya huharibu tabia njema.
Urafiki mbaya Unaharibu tabia njema. Tumeelewana?
Yes.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ah, wezi wenye mnaona wote ni wezi. Ni marafiki wa ba. Nilikuta juzi nikipita nikapata msichana rika Eliza. Eliza kako grade ongea kwa sauti 7 ama 8. Nikapata katoto kama Eliza kamesimama na wacha nitumie Freddy juu kijana alikuwa size ya Freddy. Sasa anafundisha mtoto kufuta ba. Sasa unajua anamwambia aje? Ati onja tu. Sasa unajua ilibidi nikate miguu nisikize. Msichana anamwambia wacha sitaki, anamwambia wewe kunywa, sio ni demu wangu. Sasa msichana pia anafuta kidogo, anamwambia ni kali. Msichana na unajua amesimama karibu na kanisa Alejo pale chini. Sasa nikapita, huyu msichana vile huyu boyfriend wake anamfundisha hii kitu. Anatengenezea msichana maisha. Sana haribu katoto.
Yes.
Nikaangalia katoto ndio kanaanza kumea matiti. Niliumia moyo wangu, nikatamani kulingana na vile nilikuanga kijana, Nilikuanga mtu wa kuchapa watu sana. Nikaangalia huyu mtoto, niliumia moyo. Mpaka nikakutana na mzee mwingine akaniuliza, "Mbona uko na huzuni?" Nikamwambia hapana. Unaona hao watoto wenye wako hapa nyuma ndio wenye wanafanya uko na stress. Nikaangalia nikaambia wasichana, wewe uko mrembo sana na wewe ni kasichana kamoja kweli, si ni kweli? Usiaibishie kwa baba, wewe ndio naambia wewe. Usiaibishie kwa baba yako, sawa? Wewe mwenye umekaa katikati ya jenta. Usiaibishie kwa mzazi. Na wewe. Na wewe. Kila msichana usiaibishie kwa mzazi wa. Niliumia moyo mpaka nilikuwa naongea na bishop kwa simu. Bishop akasema, "Nini umezubaa?" Nikamwambia nakupigia nipatie.